Mtoro TV.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa Mtoro TV, tupo katika msimu mzuri kabisa, msimu wa Maulidi ambapo kote duniani tukiadhimisha mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Mtoro TV kama ada na utaratibu kualika wageni hapa, mashehe, masheikhati, waalimu, lakini maalimati pia kuja hapa kufanya vipindi kadha wa kadha. Leo niko na huyu, kesho niko na huyu, lakini inawezekana siku nikawa niko na wewe mtazamaji wetu wa Mtoro TV. Mimi ni Sheikh Mungia kupitia hapa Mtoro TV. Kama ilivyo ada, nyuma ya kamera yuko Jafari Chings, kamera namba 1, lakini namba 2 akiwepo Zuberi mwana wa Kisule. Katika kuhakikisha kwamba matangazo haya unapata kwa ubora wa hali ya juu, yupo Habedi Mbonda. Mara tu baada ya utangulizi ama ufunguaji wa kipindi changu, nikualike sasa. Hiki ni kipindi maalum. Studioni hapa niko na Maalim Shaaban akijulikana hivyo. Huyu ni kutoka kituo cha Ummu Shifa kule Chamazi jijini Dar es Salaam katika wilaya ya Ilala, ambaye niko naye hapa. Mengi utasikia kutoka katika kinywa chake, kutoka katika kifua chake, nini ambacho anakifanya katika harakati hizi. Maalim Shabani, karibu sana.
Asante, asante.
Huyu ndio mgeni ambaye niko naye hapa, na mara tu baada ya kuwa nimeweza kumkaribisha hapa, basi walau kidogo tu umtambue yeye ni nani na Ummu Shifa ni nini na kwa nini labda kituo hiki kimeitwa Ummu Shifa. Maalim Shabani, niseme watazamaji wameshakupokea na washakuona sasa, basi vyema wasikie sauti yako ukiwasalimia, lakini pia wafahamu kwa ufupi tu hii Ummu Shifa kutoka kule Chamazi. Karibu.
Inna alhamdulillah nahmaduhu ta'ala wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa khaliluhu wa ba'd. Ikhwani fillah, uhayyikum bi tahiyyatin mubarakatin min indillah, ala wa hiya salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh. Ama baada ya kuwasalimieni kwa salamu na maamkizi ya watu wa peponi, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa mapenzi yake na hisani yake kutukutanisha tena katika hivi vipindi mbalimbali. Kwa jina mimi naitwa Shaaban. Maarufu naitwa Maalim Shabani. Kwa sababu ya kuitwa Maalim Shabani ni mwalimu pia wa madrasa, ndio maana nikapata hii lakabu ya kuitwa Maalim Shabani. Na kwa upande wetu Shekhe kama alivyosema, nini Ummu Shifa na inashughulika na nini na ina kazi gani?
Naam.
Ummu Shifa, na chanzo cha kuita neno Ummu Shifa ni mama wa tiba. Yani sisi tupo pale kwa masala ya tiba mbalimbali, visomo mbalimbali na dua mbalimbali katika kituo chetu, na tunawasaidia watu kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wanafanikiwa kwa majambo mbalimbali.
Wa ta'ala.
Ndio kwa ajili hiyo tukaamua kupaita Ummu Shifa, ni mama wa tiba.
Labda Maalim Shabani, nimeona hivi karibuni kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii unawatibu watu na wanapona kwa muda mfupi sana, na nahisi juu ya, hebu tulizungumzia hili kwamba kwa nini wanapona kwa muda mfupi.
Wanapona kwa muda mfupi kwa sababu moja. Kwanza mimi nasoma maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na pia ninasoma kwa yakini.
Wa ta'ala. Naam.
Na isitoshe Allah mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala amesema kwenye Qur'an, wanunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin wala yazidu adh-dhalimina illa khasara. Hakuiteremsha hii Qur'ani kuwa kwamba ni ponyo kwa waumini na hawatofanikiwa madhalimu kwa Qur'ani isipokuwa ni hasara. Hilo Allah mwenyewe amelithibitisha. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu ambaye hawezi kupona kwa Qur'ani basi hamna kitakachomponyesha.
Salam.
Na lingine kwamba hili jambo mimi nilikuwa ninalo ndani ya moyo wangu muda mrefu, tuka kipindi nipo mdogo, haya majambo niko nayafanya, lakini sikuwa ni mwenye kujulikana katika macho ya watu. Na kwa upande mwingine ninapowasomea watu, basi mimi ile yakini yangu na moyo wangu na tawadhu yangu moja kwa moja kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa upande mwingine naweza nikasema hizi ni fadhila tu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Labda nikija katika mambo kama haya ya tiba, mara nyingi tunafanya labda tiba kwa kurithishwa ama kwa kusoma vitabu ndio tunakuwa tunajua haya. Upande wako kama Maalim Shabani kutokea kule Umm Shifa.
Umerithishwa labda kutoka kwa babu, kwa bibi, ama ni vitabu labda hivi vya dini ambavyo ulikuwa unavisoma mpaka umeangukia huku?
Mimi sikurithishwa isipokuwa baada ya kusoma maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, sababu mimi nimehifadhi Qur'ani, Qur'ani yote.
Naam.
Baada ya hapo nikatoka katika kusoma masomo mbalimbali ya vitabu hivi, lakini hili jambo lilikuwa ndani ya moyo wangu.
Tayib.
Na Allah Subhanahu wa Ta'ala akawa amenikubali kwenye hilo, hatimaye nikawa nawasomea watu na wanafanikiwa katika majambo yao.
Tukijaribu kuzunguka na kuangalia, wengi wanakuambia tiba hii ya mzizi huu, tiba hii ya mzizi huu, tiba hii ya mzizi huu. Na wewe labda mtazamaji tu anataka afahamu na pia amjue zaidi Maalim Shabani, na wewe unafanya kwa kutumia labda miti ya aina mbalimbali, ama tiba zako kutoka pale Ummu Shifa zikoje?
Pale tuna dawa mbalimbali za miti pia tunazo, na tuna dawa za vidonda vya tumbo, sukari na mashakili mbalimbali tunayo.
Tayib. Ndio.
Na tunawapa watu, na alhamdulillah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawashika mkono na wanapoa mashakili yao. Tunatumia pia miti na dawa zile ambazo amezielekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam za kisheria pia tunatumia.
Ni hivi karibuni nilikuona ukiwa nje ya msikiti fulani hivi na uhifadhi jina kwamba ulikuwa unampa mtu maji baada ya kuwa umeanza kuyasomea, unamweka kwenye jicho kwamba labda alikuwa anaona giza fulani hivi mbele, lakini baada ya muda anakupa jibu kwamba shekhe, naona. Kwa nini ulikuwa unatumia maji labda?
Natumia maji kwa sababu kwanza Allah pia amesema kwenye Qur'ani, na mimi majambo yangu mengi najitahidi kuyatafuta kwenye Qur'ani.
Naam. Tayib.
Kwamba Allah anasema kwamba kutokana na maji basi kila kitu kinapata uhai wake. Kila kitu, yani kutokana na maji mwanadamu anapata uhai, mimea inapata uhai na wanyama wanapata uhai, kila kiumbe anapata uhai kutokana na maji.
Tayib.
Na mimi nikaona kwa pointi hii lazima pia nitumie maji. Na ndio maana nachukua maji kwa kufuata ile aya ya Qur'ani ambayo Mwenyezi Mungu amesema, na mimi ninayasomea maji kisha namweka mtu katika macho na Allah anampa shifa hapo hapo.
Maalim, labda nimsaidie tu mtazamaji ambaye anaendelea kuyafuata haya. Nadhani comments zitakuwa ni nyingi. Wengine wanakuambia mwalimu, hapana, haiwezekani maji tu. Labda wengine wanakuambia da, inshallah Sheikh, Mungu akujalie hivyo. Yako haya, wengine watakuwa na negative, wengine positive. Labda mtazamaji tu anataka kujua maji haya ni maji ya kawaida ama ni maji ambayo labda wewe umetoka nayo katika kituo cha tiba pale Ummu Shifa, ndio unaenda nayo sehemu kwa ajili ya kumfanyia tiba mgonjwa.
Ni maji ambayo nayachukua pale, na si maji tofauti, labda maji ya mto au labda maji ya kisima au labda maji ya nini, hapana.
Ndio.
Ni maji ya kawaida, sema tu yanakuwa sio ya kawaida pale tu yatakaposomewa, yanakuwa sio tena ni maji ya kawaida.
Somewa. Kwa lugha nyepesi maji ya bomba.
Ni maji tunatumia ya dukani, yale maji ya kama Uhai, kama maji safi na maji mengine.
Uhai, ndio. Sawa. Maji ya chupa, kwa lugha nyepesi kwamba maji ya chupa kutoka dukani.
Ni maji ya chupa kutoka dukani ndio tunayoyatumia, tunayasomea na yale yale ndio tunawapa watu na watu Allah anawaponya.
Na mtu ambaye anafika pale Ummu Shifa, tatizo labda anakuelezea mahali, mimi na shida hii na shida hii na shida hii. Maji sasa analazimika kununua dukani kuja nayo ama tayari yapo kwenye kituo akiwa ashasomewa?
Yanakuwa yako tayari. Yaani na maana yakija pale ni kuchukua tu na kwenda kutumia tu basi. Yani
Labda mtazamaji anataka apate ushuhuda mmoja hivi kwamba ni kipi ambacho Maalim Shabani kutoka pale Ummu Shifa anakuwa anakifanya zaidi katika mwili wa binadamu, aidha macho, masikio, pua, yani umebobea labda katika si niseme kitengo kipi cha mwili wa binadamu?
si kiufupi pale bwana, tuna shughuli nyingi, na kwa upande wa mwili wa mwanadamu tunaweza kusema majambo karibu yote tunayafanya pale, karibu yote, kama niwe mgongo, iwe kiuno, ila tu ina utaratibu wake namna ya kutibiwa.
Naam. Mtazamaji wa Mtoro TV, hiki ni kipindi maalum na leo tuko hapa studio za Mtoro TV katikati ya jiji la Dar es Salaam, ambapo naongea na Maalim Shabani kutoka kituo cha Ummu Shifa kilichopo pale Chamazi. Labda Maalim Shabani, kwa kumalizia tu, kwa sababu muda si rafiki sana, naomba utumie nafasi hii sasa kumwambia tu mtazamaji kituo kiko wapi, na zaidi ambaye anataka kufika pale apite njia gani, apande gari gani, afike wapi, na nambari za simu pia ni wakati wako huu kuweza kuziacha. Tukianza na kituo kilipo na tiba ambazo zinapatikana pale.
Tiba ambazo zinazopatikana pale, ikiwa watu wenye mashakili, vidonda vya tumbo, watu wanaosibiwa na maradhi ya kishetani na mambo mbalimbali, kuhusudiwa na watu wanakuhusudu na Pia katika tiba zetu tuna tiba ya Qur'ani mzima.
Naam. Tayib.
Yaani mtu anasomewa Qur'ani mzima kwa kikao kimoja.
Naam.
Yaani hii ni katika tiba yetu top. Wale wenye mashakili mazito kashazunguka ameshindwa, basi sisi pale tuna utaratibu wa kumsomea Qur'ani mzima. Tunaanza saa 6 ya usiku mpaka alfajiri. Itategemea uzito wa tatizo, tunaweza tukampa siku 3, tunaweza tukampa wiki, lakini tunahakikisha kwa idhini ya Allah tatizo hili linaondoka. Na kituo chetu cha Ummu Shifa kinapatikana Chamazi, kwa wale wanaotokea labda kama Mbagala au mjini au kokote kule, wakitaka kwenda Chamazi wanashuka Mbagala, wanapanda gari zinazoenda Mbande.
Kwa lugha nyepesi tunasema uwanja wa Azam.
Uwanja wa Azam maarufu anakuwa kashafahamu.
Maana mtu ukimwambia uwanja wa Azam ndo anakuelewa zaidi kuliko ukimwambia Chamazi wengine.
Naam, kama unakwenda uwanja wa Azam kuna sehemu utashuka kunaitwa kwa Magimba.
Naam.
Wewe ukimwambia Tukonda nishushe kwa Magimba, ukishuka tu hapo unatembea tu hatua kadhaa kidogo, kuna barabara inaingia kushoto kama unatokea mjini.
Naam. Ina maana huvuki barabara upande ule ule ambao umeshukia.
Kama unatokea mjini huvuke barabara, unaenda mbele, kuna kiwanda cha matofali, unaingia kushoto. Ukienda mbele ukihesabu nyumba kadhaa utakuta kuna bango nyumba imeandikwa Ummu Shifa, ndio hapo hapo unakuwepo umeshafika.
Shifa. Labda tu na maelekezo mengine, unakuwa tayari umeshaupita uwanja wa Azam ama hujaupita?
Au uwanja wa Azam hufiki.
Ndio hicho ambacho mtazamaji pia kingemtatiza kidogo.
Uwanja wa Azam hufiki, ina maana ukishavuka Chamazi Magengeni kuna vituo viwili tu mbele vinavyofuata, ndo hapo panapoitwa kwa Magimba.
Kituo kinaitwa kwa Magimba.
Kwa Magimba. Naam, unashuka.
Sasa wengine mtu atataka kuja pale Ummu Shifa, nambari ya simu Maalim.
Nambari ya simu ni 0625 57 52 72 na nyingine 0717 28 42 42.
Kuna kama utapeli hivi ambao unakuwa unafanyika, mtu anaweza akajitokeza tu akatumia jina la Maalim Shabani. Labda katika hizi namba ambazo umezitaja, ipi mteja wako ama ipi mgonjwa anaweza akakupigia video call ili apate uhakika kwamba huu sasa ninaongea naye ndo Maalim Shabani,
0625 57 52 72. Hii unaweza ukapiga hata kwa video call kwenye WhatsApp ukahakikisha ndiyo mwenyewe na nikakupa maelekezo.
na ukampa maelekezo nini cha kufanya?
Na nilitaka kusahau kitu kimoja samani, kwamba pia tunamfanyia mtu
Naam. Ndio.
hata kama na mashakili ya macho, kuna utaratibu tunamuelekeza, na wallahi Mwenyezi Mungu anamshika mkono huko huko alipo.
Mtazamaji, hii ni nafasi yako, na leo tulikuwa tuko hapa studioni na Maalim Shabani kutokea kule Ummu Shifa, kituo hiki kilichopo Chamazi jijini Dar es Salaam, mita chache kabla hujafikia uwanja wa mpira wa Azam, mara tu baada ya kutoka kituo kinachoitwa Magengeni. Vituo viwili vinavyofuata ndipo utashuka wewe. Upande ambao utashuka, Mwalimu ameelekeza ni upande ule ule, usivuke barabara. Mara tu baada ya kuvuka kiwanda cha matofali utakata mkono wako wa kushoto, na namba za simu ndo hizi ambazo zinapita hapa. Wewe mwenye mashakili ya namna tofauti tofauti, basi kituo hiki kipo kwa ajili yako. Nikushukuru kuweza kuungana nasi Mtoro TV. Mimi ni Sheikh Mungia, wabillahi tawfiki.
Hii ni Mtoro TV.